Karibu sana kwanza.
Ah, nashukuru.
Ukikuwa na familia yako, mume wako, batoto yako, unajisikiaka uko safe somehow. But kama problem inafika ya kusema mnachana, inakuwaga kitu kigumu sana. Batu bamingi unakuta wanaingia mdepression.
Sana sana bafie, mwache kukimbilia hizi marobe za mweupe. Gisi unavala robe ya mweupe, mule ndani sio peupe.
Unajua kuko mtu unaweza kumwambia pale anaona kama uko hater.
No, mi siko hater.
Manake aupendi nda kaolewe, pengine eko na nkanjo deja.
Aenda no, Olewa deja, unajua kenye unataka mu mwanaume.
Lakini banamke wa mingi banaolewaka na bajue benye banataka mbanaume.
Voilà.
Anafuata njo ile nkanjo. Na bunyumba sio ile nkanjo.
Kanzu na kusema niliolewa, niko na bwana. Eske uko na bwana, ça veut pas dire que c'est tout, ushafika. No. Pako wenye binahitajiwa juu hiyo union yenu iendelee kukomala. Sa muko ba girlfriend. Ha! Tout est gold. Everything is gold though. You say, thank you God.
Yeah.
Ha? Huyu mwanaume alikuwaga wapi? No, no, no. Ukishafika mle ndani ushazala mtoto wa kwanza. Kwanza mtoto wa kwanza inakuwa butamu. Wa pili sasa. Then sasa vinaanza kukuhiti sasa. Unaona? Unaanza kujiuliza ni vitu gani hivi?
Bunyumba bunaanza kuwa difficult.
Bunaanza kuwa difficult.
Yeah.
Niwaambie kitu kimoya. Hakuna bwana mwenye hachiti. Mimi nasema hivi, atakaye niletea bwana mwenye hachiti,
Okay, I believe that.
ashukuru Mungu.
Benye unasema I believe it because mtu anaweza, haimaanishi kama mtu tu mpaka acheat physically.
Yeah. Za kucheat emotional, yeah.
Anaweza kuwa yuko na cheat emotionally. Make mawazo yake alisha deja vua ule mwanamke manguo, alishaanza vitu, you understand?
Deja.
So that's one me na agree with you.
Na hivi ku social, yeah, na hivi ku social media it's very high. Before it was like they have to meet.
But
Now they don't even have to meet.
bapapa bamingi wanashinda mTikTok. Unajua wenyewe wanashinda wanaangalia.
Bata sasa.
Na badada wenyewe bashatia tu kamera inamfungula tu hivi. Njo saa zingine mimi nafungula na hivi ni vitu gani nimeanguka huko lakini.
Siku hizi ni Siku hizi ni kunani? Pako wenyewe mimi nasema tu not interested.
Angia Mungu sometime, eh?
C'est vrai.
And then unaona bwana wa mtu fulani eko ku TikTok. Saa zingine ashaingia na ma live eko na participate mle mle ma live za banamuke tu.
Anaingia mu live. Unajiuliza wale watoto mwanamke kwa wapi?
Yeah.
Tizama wenyewe uko namwangalia sasa batoto badogo babufie ndo uko mnamtizama.
But na si banamuke ni vile.
Na banamuke bako na pupa ya franga.
Sio tu franga kucheat.
Na chiti.
Unakutana pengine na mwanaume mwenyewe eko unamtamani tu kiinje.
Mais la
Unaanza deja kuwaza. Na bengine wanaendaka as far as uko na make love na bwana yako, ushatia mkichwa ile picha ya ule mtu.
mais Sasa nijua nini da Martial?
Ni njoo bitu haviendeke tena mnyumba.
Voilà. Vitu vendeke munyumba na unakutana sasa mesie huku juu aishajiwazia kafie kamwa vile ku Instagram, Aishakamalizia kule kutoalete kule. Sasa kishafika kule ukitandako, we hauko tena intéressé.
Yeah.
Mama, uko na recevoir tu ma 10 minutes. Unaona? Sasa mwanamke anaanza kujiuliza, ya sharp sharp.
Yeah, sharp, sharp.
Akishaona garso pale nje nini? Au na babwana ya watu nasikia siku hizi ni hatari. Mnaanza kuwazia babwana ya watu, mnaanza kuangalia basi, unaanza kumwaza sema huyu kabisa atakufikishia. Unaona? Haiko vya mzuri. Okay, haiko vya mzuri. Mimi si vya encourager. Mais ça ni réalité.
But ni realite. Na njo, that's why I'm here. Njo tuanze kuongea realite.
Na voilà.
Njo hii kuikala tu in shadow. Unaona vitu vinafanzika wala hii njo realite, lakini tuna choose to close our eyes and look away. Na njo maana vitu ya mingi biko naribika, unaona?
Yeah.
Tunapasha kujiambia mkichwa kwamba this is happening.
It's the reality. Yeah, it's happening.
Sometime unakuta kunalala na bwanako na bwanako hamujisikie tena njuu ya ile maproblem, me njuu ya nini ya kusema unatafuta tu kumsatisfaire, unamwacha tu akuguse, lakini una pretend like ni ule ex wako wala ni mtu mwingine njo eko juu yako.
Da Martial. Wewe uko wewe hauyafikaga. Pako kwenye hakugusi. Hakugusi, bwana hakugusi, hakuoni. Ushakuwa wakiana, ushavala, ushafa nini kila kitu. Bwana hakuoni. Bwana atapanda kulala 2h du matin.
Ushasinzia, uko na lota.
Njo nakutafuta.
Njo anakia kulala mkitanda nje pole pole. Auyanza waza ba ex yako. Ukianza kuwaza vile, unapaswa kujiimaginer ndo hapa vinafika, inafika kupua yenye naanza kujiimaginer ungine bwana, ça veut dire que hapa habiendeki.
Manake something is wrong. Habiendeki.
Unaona, mie sitasupporter mutu mwenye tuko tunaishi pamoja kama dada na kaka. Sitasupporter mutu mwenye haoni intérêt za bunyumba, mutu mwenye hatupartager union. Unaona, mutu mwenye hanioni, namuona mais hanioni. Unaona, na communiquer mais hataki communication. À ce point là il faut kila mtu aishi muamani.
Lakini sasa hapa njo inakuwaga ile ya kusema wanasemaka is good kuolewa ama kuoa na mtu mwenye eko na mtu mwenye anakuwaga anaogopa wala namkonseaka mambo ya mahana na anasikia. Ku bantu bengine hana na voorbeeld, maki hana na mentor, hana na anaenda kukanisa pengine, lakini pasteur awezi mwambia kitu asikie, wala shehe amwambie kitu asikie. Unakuta kuna barafiki tu ba ovyo ovyo benyewe, manake ni I want out, na namwambia let's go.
Anakwambia
Unasikia?
Au unaambia mtu ambia jikaze, njoo hivo. Unaona, unaweza enda nje.
Unaona mtu
Joni unajitesa hivyo. Twende nje fulani. Fulani anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, na wewe bifanye. Unaona, unazania uko na sauver mariage yako, mais uko unaharibisha. Kwenda ku masomo ni plan, unafanya tu plan. Unasema ntaenda ku masomo busubuhi, batoto bako mu crèche, stage ikifika unaanza kusema usiku na barafiki, njo maana tunaishi na batu mzuri.
Unafundisha batoto kama abapashi kusettle for less. Mtu akianza kukuonyesha kama hakupenda, hapana kujiforce. Unaona, eh? Na njo vitu vya mingi vyenye vinaua communauté yetu ya leo, ya kwamba mtu eko na kutesa na kupiga na kufaa kila kitu, mais banasema tu ubakie pale, vumilia. Kwetu banatupigaka, vumilia tu.
Vumilia pale, kisha Utatoka ushakufa. No, disons la réalité. Juu mwisho na mwisho huyo mwenye kona nakwambia bakia pale haiko mu kiato chako, haiko mu maisha yako. Sako bako nakupiga, mtu akikupiga tu kofi tu limwa linaumaga.
Si tu mtu mwenye unapenda.
Si tu sa mtu mwenye unapenda anaanza kukuumiza. Aki tu unajua tu anatafika, Mungu wangu, unaanza tetemeka. Ukirépondre hivi vitakuwa mubaya. Ukigeuka hivi vitakuwa mubaya. Unaona, mtu anze kwambia se hauna akili. Première fois, mais oui.
Because eko na kudestroy mentally actually.
Voilà, na banapasha kujua pako abuse mentally, which is the worst you can find.
Unajua kwetu manawazaka sea abuse ya nguvu sana ni ile ya kusema mtu akupige njo abuse, lakini abakwege wanajua kama mtu ile mentally eko na kuchamba, unafia kuvala kitu anakwambia, "Oh, na bule bunene bwako mbona hauna forme ile makeup, mbona hujua hata kujipakala hiyo?" Make any everything uko unafanya ni kibaya kwake. Eko tu na kusonyasonya saa yote, chakula anaambia, "Ah, hii chakula mbaya," vitu vya vile biko na kuharibisha mentally.
Vinaharibisha mbaya.
Mentally, make unaona mtu alikuwa mzuri avant oleo, unaona anageuka anaanza kuwa bizarre bizarre, kumbe benamharibisha mentally.
Ngoja nibambie kitu kimoja. Bwana anakuingiza mainkaso, madeni hayo, kamata crédit ya hivi, mkamate crédit ya hivi, mkamate crédit ya hivi, mnakuja kujikutana sasa kuna gisi ya kulipa juu muko na batoto.
Njo venye nishabiongeleaka hivi vitu ya kusema unakutana boyfriend anaanza kukwambia mkamatie madeni, kisha msa mnachana na kuacha madeni, unabaki uko nalipa.
Sasa Nilisikiaga hivyo vitu kwa sasa boyfriend wako ataanza kukwambia esi mkamatie deni. Tuanze kwanza atakwambia umkamatie deni.
Peko benye washakamata mandeni, anamuzia mabitu deni mpaka na ya mariage, wanachana na yeye anabakia njo kuiripa tena ile madeni ya mariage, yeah.
Ye jina lake. C'est ça, sinjo vile venye mina tunakia mwa Europa tujuu kitu unakimbilia mu vitu, alafu tuko na ile culture yetu, niko na 23 ans, il faut niolewe. Tu vois, 20, 25 ushazeeka, inaua sana.
Ile inatua sana kile kitu, Yeah.
Yeah. Sasa jeune fille, vous êtes là-bas, 23 ans njonga unaanza maisha, unaona. Pour moi, je préfère mtoto wangu Chloe. Unasikia wanaita mama Chloe. Nilimwambia watoto wangu, muolewe déjà muko hata na bachelor. Unaona, na uolewe na bwana mwenye hata kulomba.
Lakini akimaliza bachelor, for me Bora ndo kaolewa na 28 ans, 29 ans.
C'est ça.
Njuu pale ushakuwa na bachelor, usha na kwanza kutumika, you have traveled, you have enjoyed your money.
Mais at least Mi kenye nataka ni juu asikie
Kuangukia kwa mwanaume anze muabuse financially.
kwanza kwenda amwabuse financially na hayamaliza masomo na aanze akie kuachika. Je suis là. Mais saa zingine anything can happen.
Anything can happen. Nobody, hakuna mtu mwenye kona assurance ya hivi vitu ya maisha.
Voilà.
People comes in and go.
Aanze kwenda masomo na batoto. Tu vois. Sasa ni vizuri sana musome, mukamate hizo bachelor zenu at least. And you know that hata kesho nikienda niko na chekenye kitaniletea mkate kumeza. Unaona?
Na ile kama uko financially uko settled, haukwage na ile ya kusema nibakie. Ntanzia wapi?
Ntaanzia wapi?
Haukwage na ile ma question.
Voilà. No, kwagi nayo. Deja
Unakuwa tu na ile heartbreak ya kusema I love this person, but now I have to move on. Na hautakuwa na ile ma question za kusema makuta nianzie wapi, no. Hautakuwa nazo.
Na kingine mjue kama divorce is not a shame.
Si hapa Norvege kuna dada alikufa njuu bwana alimuua.
It's very sad. Na ule mama pastori mwa alikufa Nigeria.
Ehe, Osinachi. Yeah. Bwana anamuua.
Bwana namuua.
Njuu ya nini bunyumba, kuhirira bunyumba?
Juu ya bunyumba. Juu na I believe ni the picture, you know.
Asema o nikitoka batanicheka.
Ya batacheka and niko mama pastere, batanisema, batanipa heshima tu.
Yeah, batanisema, batanipatia tena heshima.
Lakini sasa hivi sasa unakufa balanza kukusema na ushakufa.
6 feet, nani iko na kusema kule? Nobody. Njo hii maisha, njo maana mimi nasemaka Mama Chloe, eh? It's all about you.
Yeah, it's about you and your future.
Yeah. Manake kama ulichoose kuolewa na batoto, ni batu wenye ulileta ku maisha yako.
And it's about you na watoto yako.
But as long as kuna kitu kiko na kukosesha wewe amani, njuu ufunction very well, it's better to get rid of it. Njuu ukienda mkaburi unaenda we peke.
Yeah. Unaenda we peke na unaacha hao watoto na huzuni muroho, na machozi ya mingi muroho. Na kingine mjue kama hata ukibakia, ku mwenye nasikia sema, mi nabakia tu juu ya batoto, no? Au batoto wako unajua bako wanateseka na wewe.
Na batoto beko naona vile, yeah.
Banakuona soko unalia. Banakuona soko unalia.
Unajua batoto beko smarter than us. Banakuwa wanasikia na vitu vyenye unaweza kama hawakusikia, wala unafaka kitu unaona kama ndio maana nakwambiaka mtoto hatafata vyenye uko nasema, ni vyenye uko nafanya.
Vyenye uko nafanya, voilà.
Because they are watching. Hakuna problem inakuwa na last forever.
No, no.
That's one thing I know.
As long as you did it with one heart, na roho moya, na unajua kama haufanyi kibaya, hauui mtu, bitapita na Mungu atakusaidia. Hakuna kibaya kama kuishi bila amani, hakuna kibaya kama kutafuta kurentrer munyumba yako, unasikia usirentrer.
Unataka ubakie nje, uende lala nje. Ubakie mgari ushaku iko moto mule tu uko.
Unaenda kukazi, unakimbia masaa ya kurentrer, unaanza pana raporo panda 30 minutes. Juu nakosa tu juu ile hauna ile amani.
Hata kama uko mbunyumba saizi ni mzuri kwenda masomo.
Uende kumasomo.
You understand?
Hata kama bunyumba bwako bokubi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hakuna bwana mwenye anakatalaga tule tufranga twa kuingia twa plus.
Of course.
Hakuna hata wewe
Lakini sasa Mama Chloe, hapa Bulaya, eske bwana mwana anaweza kulipa manani mafaktiri yote yeye mwenyewe?
Mimi siyo pako babibi wanajisikia kaseme no, ngoacha tu niikale. Hakuna.
No, anaweza kulipa mafaktiri yote na mshahara wake, lakini hakutabakia kitu. Lakini yako ile ya extra ndio inakuwa sawa, inakuwa nyongezo.
C'est ça.
Lakini ukimwachia kila kitu yote peke, unaona kama habitaenda. Na ndio maana mtu anaanza kuabuse sasa financially.
Sinjo pale anakuabuse financially, oh, anaenda kule nje. Tusemeshe ukweli. Anaenda kule nje.
Anakuabuse nini? Cheating.
Anaanza akishajionea kama kafia au mama mwingine mwenye anatumika. Anaona hauleti maide juu mu avance. Mariage sio kuzala na kukula.
Hiki njo kitu kimwa Waswahili habakwagi wana understand. Wanaonaka sa ile mariage ama bunyumba ni kwenda tu kuikala mnyumba, kuzala na kupiga bugali, yeah.
Kusonga bugali.
And that's it for the rest of your life.
That's it. No.
Nothing out of it. Maki hauna na passion yako we mwenyewe. Maki bwana mwenyewe unaolewa na hawezi kukuallow to do something for yourself apart from being na yeye na batoto.
I believe we all have a dream.
Of course.
We all have a dream. Na ili
Ila kukala kuna kitu unatafuta kufanya, lakini njuu mtu anakwambia pima pima, utasikia wanjua anaanza nani kudécider mwi nyumba.
Sinjo Kenye nasema sasa, mwende kuolewa, mnajua ni kitu gani kemko mnafata mwa nyumba. Juu sio njo ende kuolewa bwana o haukumwambia kama peut-être passion yako ni kufanya, ni kucheza film au kuuzisha mabijoux au kuuzisha mabikwembe au kukuwa na nini. Nyi mshafika mu nyumba, no, unaona nilikuwa nataka nifungule magasin. Hapana, bwana nakwambia hapana, hiyo vinatoka wapi? Hakuna hizo franga. Mais kama muko share Na sitaki.
Na sitaki. Anakwambia Sitaki.
Eh, sinjo pa nakwambia sitaki. Mais muprépare sa muko copain copine. Maisha yangu-
Lakini hii njo yenyewe sasa makulemi nasemaka we need to have school yeah before marriage, mtu ajue benye ko najitupa mu ndani. I believe sa ulienda kuolewa mara kwanza, haukujuake bunyumba ni nini.
Mimi sikuwa najua kitu tu.
Because ulikuwa mtoto, nobody ever told you reality ya bunyumba. So unaona, eh? I feel like tunapasha kwanza kuongea, mwenye ko natutazama anaweza kujisikia so, like hapa anasema hii manake nikitafuta kwenda kuolewa nisirely kwa mwanaume njuu ya makuta, njuu hivi na hivi na hivi inaweza tokea, na kama hivi inatokea naweza kufanya hii. The more we talk about it, the more tuna help.
The more we talk, It helps.
Yeah. So last point yako ya kusema nini njo unaweza kuambia ule mama eko kule nje ameshachika, hajue kwa kwanzia?
Cha kwanza, omba Mungu, mwambie Mungu plan zako, ongea na Mungu wako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna rafiki mwenye utaambia plan zako akwambie ye, ni vizuri. No, hakuna rafiki kama huyo. Ongea kwanza na Mungu wako, mwambie Mungu wako plan, mwambie Mungu wako, "Mungu, naomba unisaidie katika hii njia." Résultat yenye utapata kumwisho iko much better. Hakuna njia rahisi, maisha yote yako difficile, hakuna kitu chepesi. Ingia ndani na Mungu wako, ongea na batoto yako, awambie batoto yako, hii ni muda wenyewe tunataka kupitia emo, bitakuwa difficile mais bitaisha. Unaona, na sasa uko unaongea na watoto wako, watoto wako bako wanajifunza kwako. Unaona, njo kenye mi nawaambia.
Anyway, guys, thank you for today. Don't forget to follow, subscribe, and follow Mama Chloe on every platform you are going to find her.
Thank you. Follow Mama Chloe her.
Kama uko na kesi ya kumuuliza, just lie in the DM.
Niulize DM.
So thank you so much for watching. And I will see you in my next video. Bye.
Thank you. Bye bye.